Bwana Yesu apewe sifa. Tunao kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa msaada katika maisha yetu. Basi tuombe. Baba yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana rafiki yetu kwa kuendelea kusema nasi, jina lako lihimidiwe sana. Asante kwa nafasi nyingine tena uliyotupatia kuja kujifunza ukuu na uweza wako. Roho wako mwema iwe pamoja nasi. Hekima yako ikatawale fahamu zetu, ili kusudi tupate kuelewa na kufahamu upendo wako wa ndani juu yetu. Asante kwa sababu umetenda. Ni katika Yesu Kristo, amina. Somo letu lina kichwa kinachosema silaha mbili za kumshinda shetani. Silaha mbili za kumshinda shetani. Mara nyingi shetani anaonekana kuwa na nguvu sana, lakini ukweli ni kwamba ni adui ambaye tayari alishashindwa toka zamani. Hata unapopambana naye tayari ushindi unao mkononi, kwani shetani hana uwezo wowote wa kufanya jambo lolote au muujiza wowote halisi. Usisahau, shetani hawezi akafanya jambo lolote au muujiza wowote halisi, ila ana uwezo wa kufanya vitu au miujiza bandia. Watu wengi tunadanganywa na shetani kwa sababu ya vitu bandia ambavyo anavifanya. Na kuthibitisha ukweli, shetani ana uwezo wa kufanya lolote halisi, ila ana uwezo wa kufanya vitu bandia. Ni kweli ana uwezo wa kuponya magonjwa bandia, ana uwezo wa kukupa utajiri bandia, ana uwezo wa kukupa mtoto bandia, ana uwezo wa kukupa ajira bandia. Hivyo vyote anaweza kafanya, lakini hana uwezo wa kukupa kazi halisi, wa kukupa mtoto halisi, wa kukupa utajiri halisi. Sasa mara nyingi tunapokuwa tunaona vile vitu bandia ambavyo shetani anavifanya, tunarubunika na tunadanganywa. Rafiki yangu, usipoteze tumaini lako kwa Mungu kwa sababu ya miujiza na vitu bandia ambavyo shetani anavifanya. Jambo la kwanza linalotuwezesha kumshinda shetani ni haki ya Yesu Kristo pekee. Haki ya Yesu Kristo pekee. Hakuna kitu kingine tunachoweza kutumia ili kumshinda shetani. Ni haki ya Kristo inayotuwezesha kushinda. Nikuthibitishie kwamba unapokuwa unapambana na shetani, wewe tayari ni mshindi. Kwa nini? Kwa sababu tayari shetani alishashindwa tokea zamani. Sasa kuna watu wanapopambana na shetani wanalalamika we, wananung'unika we, wanapambana we. Ni kana kwamba tuna Mungu. Tunaye Mungu ambaye tayari ameshatushindia. Unapokuwa mbele za Mungu, ukishagundua hivi vita ni vya shetani, lala usingizi, tulia. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauhusiki na lolote. Katika Yohana 3 ile fungu la 16. Yohana 3 fungu la 16. Yohana 3:16. Neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kitendo cha Mungu kumtoa mtoto wake inatuthibitishia namna ambayo tayari ushindi tunao. Mungu anatoa mwanaye ili kutuhakikishia kuwa tayari shetani ni adui asiye na nguvu. Kitendo cha Yesu kufa pale msalabani ilikuwa ni ishara ya kututhibitishia Kutuhakikishia mimi na wewe kwamba shetani tayari ana lolote. Shida ni kwamba pale ambapo tunashambuliwa na yeye, badala ya kukiri ushindi ambao tayari tunao, tunakiri nguvu za shetani na tunaruhusu hizo nguvu kutushambulia na kututawala. Ndio maana leo tunaishi kwa shida na kwa taabu. Ni kwa nini tunaishi kwa shida na kwa taabu? Ni kwa sababu hatujajua nafasi yetu kwa Mungu wa mbinguni. Nikutie moyo rafiki yangu, ushindi tayari tunao. Usisahau jambo hili. Wewe ni kuhani wa kifalme. Katika waraka wa kwanza Petro ile sura ya 2 na fungu la 9. Waraka wa kwanza Petro ile sura ya 2 na fungu la 9, neno la Bwana linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kutangaza fadhili zake ye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sisi ni kuhani wa kifalme, umiliki wa Mungu. Hivyo hatupaswi kuogopa tunapokuwa mbele za shetani. Kwa maana hiyo sasa, ikiwa ni kuhani wa kifalme, kwa maana hiyo sasa, vita shetani sio yako, ni ya Mungu. Wewe unashirikishwa tu kuwa mtazamaji. Heti kumbe vita ya shetani sio ya kwangu, ni ya Mungu. Ila kuna muda Mungu ananishirikisha mimi nibaki kama mtazamaji. Bwana Yesu apewe shida. Bwana Yesu apewe sifa. Shida yetu ni kwamba sisi pale ambapo tunashirikishwa katika pambano kuwa watazamaji, tunaamua sasa kumnyang'anya Mungu steering na kushikilia sisi. Yaani wewe umekaribishwa utazame, eti badala ya kubaki mtazamaji unaamua kuingia kuchukua lile pambano ili upambane. Ndio maana tunatoka kwenye mapambano tumeumia kweli kweli, tumeteseka kweli kweli, tumehangaika kweli kweli, tumezofika kweli kweli. Pambano sio la kwako, ni la Mungu pekee. Na sisi muda wote tunatakiwa na tunapaswa kusimama kwenye ushindi. Kwa nini? Kwa sababu ushindi tayari tunao. Jambo la pili linaloweza kusaidia kumshinda shetani ni imani hai juu ya Mungu wa mbinguni. Imani hai juu ya Mungu wa mbinguni. Imani hai juu ya Mungu wa mbinguni. Waebrania 11 fungu la 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu imani ndiyo uthibitisho kwamba unamwamini Mungu na kusadiki kabisa. Kwa nini tunasema imani hai? Ni kwamba watu wengi wanaamini kuwa Mungu yupo, ila hawana uhakika na huyu Mungu, kwani hata mapepo yanaamini na kutetemeka, lakini hayana utii mbele zake. Imani hai ni kuwa na uhakika juu ya Mungu na nguvu zake zote, na ni kuamini kabisa uwezo wake. Watu wengi tunamtaja Mungu midomoni, lakini hatuamini, hatuna uhakika kwamba Mungu yupo. Na nikuthibitishie rafiki, swala la Mungu sio jambo la kuamini tena. Mungu ni hakika, ni halisi, yupo.
Sio maswali tena kuanza kuamini Mungu ni halisi, yupo. Hata mashetani yanaamini kabisa kwamba Mungu yupo, tena kutetemeka yanaposikia sauti yake, lakini hatii. Hebu hakikisha unakuwa na imani hai mbele za Mungu wa mbinguni. Shetani anapokuja kwako hangaiki na kitu chochote, anaanza kushambulia imani yako juu ya Mungu wa mbinguni. Na kwa bahati mbaya ni kwamba hata sisi hatujui namna ya kupambana na mwovu Ibilisi. Tunaamua kupambana sisi wenyewe wakati vita sio ya kwetu. Hata mimi na wewe hatuhusiki kabisa katika vita, lakini tunaamua kujiweka kwenye vita, tunapambana naye. Wewe unaweza kumshinda shetani? Vita yote ya shetani ni ya Mungu. Wewe unahusishwa kama mtazamaji. Hivyo hakikisha unabaki kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Hata kama utaona mashambulizi kiasi gani, baki kumtumikia Mungu wa mbinguni. Basi tuombe. Baba mwema, jina lako litukuzwe. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Roho wako mwema aendelee kuwa pamoja nasi. Sema nasi sasa, ongea nasi sasa, nong'oneza nasi. Kikubwa tuunganishe na wewe, ukituandaa kwa ajili ya kurithi malimwengu utakapokuja mara pili. Tunaomba na kuamini katika Yesu Kristo, amina.